Unaendelea katika mikoa ya Mara, Simiyu na sehemu ya mkoa wa Manyara katika halmashauri za wilaya Babati, Hanang, Mbulu na mji wa Babati. Zoezi hili linaendelea katika mikoa mingine kulingana na ratiba iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 na kifungu kidogo cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga kura linahusisha Watanzania wote wenye sifa za kuandikishwa wenye umri wa miaka 18 au zaidi na wale watakaotimiza umri huo wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2025. Aidha, uboreshaji wa daftari unatoa fursa kwa wapiga kura walioandikishwa na kwa bahati mbaya kadi zao zimepotea au kuharibika na wale ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine ama kuhamisha taarifa zao kufika vituoni ili kupata kadi mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwakumbusha wananchi wote kuwa zoezi hili halihusishi kubadilisha kadi za mpiga kura zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kupata kadi iliyoandikwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa kuzingatia maboresho hayo, ni watoe wasiwasi wananchi wote walioandikishwa mwaka 2015 na mwaka 2019-20 kuwa kadi zao ni halali kwa mujibu wa kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na zitatumika kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe na kuwatia shime waheshimiwa wabunge, kwanza kujitokeza kujiandikisha au kuboresha taarifa zenu, lakini mbili ni pamoja na kuwahamasisha wananchi wenye sifa za kuandikishwa katika majimbo yetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao pindi zoezi hili linapofanyika katika maeneo yao. Aidha, niwasisitize wadau wa ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri wahakikishe wanavishirikisha vyama vya siasa katika zoezi hili kwa kuwa wao ni wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, kwa Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu shirika la reli ili kuhakikisha kwamba huduma za reli ya SGR zinazidi kuboreshwa na usimamizi wa miundombinu kuimarika na huduma bora ndani ya reli zitatolewa na kuhakikisha usalama wa abiria. Mbili, Wizara ya Kilimo isimamie kwa ukaribu upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo hususani mbolea kwenye maeneo yote, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu ujao wa kilimo kwa kuzingatia jiografia za kanda za kilimo nchini. Tatu, kwa Wizara ya Kilimo, maafisa ugani waendelee kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya teknolojia bora za uhifadhi wa mazao ya chakula na matumizi sahihi ya chakula katika ngazi ya familia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kuzungumzia sekta ya michezo. Ibara 243 ya Ilani ya Uchaguzi ya CCM imeelekeza kuanzisha mipango na mikakati maalum kuendeleza michezo, ikiwemo uanzishaji wa shule maalum za kukuza vipaji vya michezo, Sports Academy, ili waweze kukuza vipaji na kushindana katika soko la kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa zipo jumla Sports Academy 147 na vituo vya michezo 43 ambavyo vimewezesha kuibua na kuendeleza vipaji kwa vijana katika michezo ikiwemo mpira wa miguu. Aidha, kwa sasa ujenzi wa kituo kikubwa na cha kimataifa cha Suluhu Sports Academy kinajengwa huko Kizimkazi, Zanzibar, ambacho kinakuwa na viwanja vitatu vya soka vya kiwango cha kimataifa, majengo ya shule ya michezo, daharia kwa maana ya hostel, bweni kwa maana ya dormitory, na viwanja vya michezo mingine ikiwemo mpira wa kikapu, netiboli, uwavu, mabwawa kuogelea, jengo la mazoezi, nyumba za walimu na wafanyakazi na msikiti. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa Watanzania na kwa wadau wa michezo kuendelea kuanzisha vituo vya kukuza vipaji vya wanamichezo, Sports Academy, ili kuhakikisha vijana wanapata maandalizi, lakini pia kuibua vipaji na kuendeleza kwa lengo la kupata wachezaji kwenye vilabu mbalimbali kwa lengo la kutoa nafasi ya wachezaji wa ndani na hatimaye kuimarisha timu ya taifa. Kwa mujibu wa jitihada za muda mrefu za Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo za kuimarisha timu za taifa zinaanza kufikiwa. Idadi ya wachezaji wa ndani kucheza mpira wa kulipwa Inaongezeka hasa kwa mpira wa miguu na hasa kwa wanawake ukilinganisha na wanaume. Kwa mujibu wa takwimu za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania zinasema timu ya taifa ya wanawake sasa inaweza kuundwa na wachezaji wa Kitanzania wanaocheza mchezo wa kulipwa nje ya nchi. Tunao nje ya nchi wachezaji wanaofanya vizuri ambao kwa sasa wana uwezo wa kuunda timu ya taifa wakiwa wanatoka michezo ya kulipwa. Naomba niwatambue wachezaji wetu, tuwatie moyo na pia kuhamasisha wengine. Wa kwanza ni Noela Patrick Luhala, anacheza Israel, lakini Hasna Linus Ubamba yuko Egypt, Maimuna Musa Kaimu yuko Egypt, Susan Adam Manumbu yuko Egypt, Aquila Gaspari yuko Rwanda, Rehema Ramadhani anacheza Rwanda, Mariam Yusuf Juma anacheza Burundi, Julita Singano anacheza Mexico, Opa Clement Tukumbuke yuko nchini China, Clara Cletus Luvanda yuko Saudi Arabia, Enekia Kisonga Lunyamila yuko Mexico, Diana Lucas Msemwa yuko Uturuki na Aisha Hamisi Masaka yuko nchini Uingereza. Wachezaji hawa wanawake wamethibitisha kwamba inawezekana kucheza nje ya nchi mchezo mpira wa kulipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napohitimisha hotuba yangu sasa, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watendaji wote wa serikali ambao wametumia weledi wao na kutoa michango ya kitaalamu na ushauri katika kufanikisha shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo, hasa kuishauri serikali vizuri katika kipindi chote cha mkutano huu. Pia namshukuru katibu wetu wa Bunge na watumishi wote wa Bunge.